Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Katika kundi hili la kwanza tunapata wanga, ambao wanga kazi yake ni kupatia mwili wako nguvu. Sawa jamani? Kwa hiyo kila wanga tunapata nguvu. Nguvu ni wewe pamoja na mtoto aliyoko wapi? Aliyoko tumboni. Tumeelewana? Unatakiwa uchukue chakula hiki kimoja katika kila kundi. Tumeelewana? Kundi letu la pili, vyakula vilivyopo ni vile vyakula vinavyotupatia protini katika mwili wetu. Protini hii hujenga mwili. Mtoto wetu maisha yake yanaanzia akiwa wapi? Tumboni. Maisha mazuri, ukuaji mzuri unaanzia wapi? Tumboni. Sio mpaka mtoto azaliwe uanze kumwandalia mapochopocho, malisha, hapana. Ni kuanzia wapi? Tumboni. Sasa tunaenda kundi la tatu la chakula. Kundi la tatu hapa tunapata mboga mboga. Ninaposema mboga mboga tunaelewa? Patia vitamini pamoja na madini. Vitamini pamoja na madini chuma. Vitamini pamoja na madini chuma. Na zile dawa tunazozitoa huwa tunasema kwamba ni nyongeza ya madini chuma. Kwa hiyo mpaka hapo madini chuma tunapata kwenye kundi namba ngapi? Ambalo ni mboga mboga. Kwa hiyo sasa katika kuandaa lishe yako, kundi namba 3, mama mjamzito ndio unatakiwa kula kwa kiasi kikubwa. Tunda. Kwa hiyo katika kila mlo wetu utakaoandaa tusikose nini? Tunda. Mama mjamzito usikose tunda. Katika matunda hayo tunapata madini chuma pia, na katika matunda tunapata vitamini C ambayo husaidia ufyonzaji wa madini. Haya basi, kundi letu la mwisho la tano ni mafuta, sukari pamoja na asali. Hapa tunashauri ni vyema kutumia mafuta ya alizeti au mafuta ya mawese. Na katika kundi namba 5, mama mjamzito ndio kundi ambalo unatakiwa kutumia kwa kiasi kidogo sana.
Pia tunaomba wamama wajawazito wenzetu ambao hawakuwepo, tunaomba wapokee na waipate taarifa hii ya vyakula muhimu vyenye vinavyostahili kuliwa kwa wingi na visivyostahili kuliwa kwa wingi, kama vile vyakula vyenye wanga.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.